Hi.
Hi.
Mambo.
Poa.
Umekuja.
Hey.
Karibu kwa Maitu. Salimia Maitu sasa.
Sasa Maitu.
Hi. Mambo.
Karibu, karibu Njoki.
Bari Maitu.
Eh, nzuri kabisa.
Eh, eh, asante sana.
Eh, karibuni.
Hey guys, welcome back to Lissa's World. Okay, you might be wondering why I'm here. I'm here because it's only a few days to Mashujaa Day, and I was coming here to visit my great grandmother to ask her how was the history in Mau Mau, how she fought, how the colonists, yeah, like how that was. So we're gonna start, like, you know when you come to visit someone, you can't just go in here and then start talking. You must eat something, talk like that, interacting. Jambo shushu.
Mzuri sana. Iko mzima.
Ndio.
Nyumbani iko namna gani?
Iko nzuri. Iko nzuri.
Hata hapa kwa Maito iko mzuri.
Nzuri.
Mzuri, mimi iko salama. Baba iko namna gani?
Ako njema.
Iko sawa.
Ndio.
Na Wambui na Njoki.
Yako poa. Nzuri.
Haya, karibu chai Njoki.
Asante.
Haya, wacha tukunywe.
Shosho, tafadhali tuambie jina lako.
Jina yangu? Jina yangu naitwa Esther Wangu Wambui, ndio mama yangu. Baba anaitwa Kinuthia. Sasa saa hii nikaolewa ni Muratha. Sasa mimi naitwa Miss Muratha. Nilitoka kwa baba yangu nikakuja kwa mzee, sasa nikaitwa Miss Muratha, hata kitambulisho.
Ulizaliwa wapi na mwaka gani?
Mimi nilizaliwa hapa Kangemi mpaka mimi mtoto mdogo nikakaa hapa nikachunga mbuzi ya baba kama mimi niko msichana mdogo nalima. Ile mafundisho nilifundishwa siku hiyo, sisi hapana kwenda shule siku hiyo. Wazee wa zamani hawanataka watoto maende
Shule.
shule. Sasa kukaa mpaka nikakuja mkubwa. Kukuja mkubwa ndio mimi nikaenda shule Kangemi. Mimi bado kusoma sana, hata ndio Kiswahili yangu ni ya Mama Njeri. Sasa kwenda shule, mzee akanipenda, akanichukua haraka.
Ulizaliwa mwaka gani?
Mwaka mimi bado kujua, lakini leo mimi nafikiri na miaka 96 kufika sasa.
Uko na miaka mingi sana.
Unajua zamani sisi mpaka tukapataka miaka mingi. Zamani tunakula githeri, tunakula ngwaci, gikwa, mianga na unje ya mugembe, muhia. Kwa hivyo tulikuwa kama tukikuja watu wakubwa na maharagwe na mahindi, ndio tulikuwa tukikula hiyo chakula.
Ulisoma wapi?
Nilisoma hapa Kangemi Primary.
Ulisoma mpaka darasa la ngapi?
Mimi nakwambia mimi bado soma sana. Nilikuwa mtu mkubwa, halafu nikapata bwana nikaole.
Leka. Tuambie maisha yako ya utotoni vile ilivyokuwa.
Wakati hiyo tunakaa na mama. Nakwambia kama sisi watoto wadogo, hiyo watoto wadogo ni kukaa. Ukifika miaka 6, wewe ni kukaa tu. Kwenda shamba na mama. Siku hiyo kazi ilikuwa ya shamba tu. Kulima kwa shamba, kutoka hapa ni kutoka kwa shamba ni kukuja kukaa nyumbani mpaka mkaendelea hivyo. Mkikuja ati kama nyinyi ni watoto, mkifika miaka 6, sasa wewe ni mtu ya kuambiwa fanya hivi, kwenda Rui ukachote maji mtoni. Hiyo ndio kazi ya wasichana, kwenda Rui mtoni, kwenda kwa shamba. Hiyo ndio kazi ya msichana. Haya, kama ni kijana, kijana ni kwenda Kuchunga tumbuzi ile kidogo, kijana wadogo. Kama wewe iko na miaka 6, kazi ni kwenda kuangalia mbuzi. Hakuna kazi ingine ya watoto wa kiume. Haya, kutoka hapo kama unakuja mkubwa, hata msichana anakwenda kuchunga kwa msituni. Kuliko mashamba kubwa, mbuzi tunaweka kwa kiugo, alafu asubuhi ni kufunguli. Hiyo ndio ilikuwa maisha ya zamani.
Tuambie tofauti ya maisha hayo na ya sasa.
Maisha hiyo ilikuwa mzuri kushinda ya leo, kwa sababu hiyo maisha ya zamani hauwezi kutoka kwa mama yako ndani ya nyumba uende kutangatanga, kushurura. Hiyo ilikuwa maisha mzuri, unachungwa wewe, hawezi kutembea. Kulikuwa hapana iko watu wengi, nyumba ilikuwa mbali, boma ilikuwa mbali, ile ingine mbali. Ukitaka kwenda kutembelea kamsichana ile kadogo, mpaka upewe uulize mama, mama, mimi nataka kwenda kwa fulani. Mama akikwambia hapana, wewe hawezi kwenda mpaka mama akupatie ruhusa, kama ni mtoto wa msichana. Kama ni mtoto wa kiume, lazima uulize baba yako, baba, mimi nataka kwenda kutembelea kijana fulani. Kama huyu ni mtu mbaya, wewe huwezi, mzee hawezi kukubali uende naye. Kwa hivyo watoto walikuwa wakikaa nyumbani tu, kama wewe iko kijana hauwezi kukanyaga kwa jiko. Wazee walikuwa kali sana, mpaka ukae pale kwa uletewe chakula.
Kula.
Ndani ya nyumba kuliko gishego ya kuweka mbuzi, kuliko pande inaitwa rori, kuliko nyumba hiyo ni ya manyeki. Unajua manyeki wewe? Tulikuwa saa hiyo hata hapo no, iko pande ile baba na mama iko na manatengeneza ndani ya kitanda yao. Kulikuwa bana iko na kitanda kama hii, maliko makitengeneza ya miti, na wasichana manatengeneza yao peke yao. Kijana bana lalaga ndani ya nyumba ya mama. Mzee iko na dingira. Kama kijana iko miaka ile unamaliza, kama wewe ni kijana, toka nyumba ya mama kwenda dingira. Wazee walikuwa na dingira. Kama ni asubuhi, kama watoto ambao wanakaa kwa hiyo dingira ya mzee, watoto wa kiume wanakaa dingira ya mzee. Kutoka hapo iko pale nje, Kikuyu tunaita thome siku hiyo. Hiyo thome iko wazee wanatengeneza mahali manaita voi. Kama watoto manaamuka asubuhi, mbuzi inafunguliwa, mbuzi inakaa nje. Kama mbuzi inakaa nje, watoto hawa wa kiume anakwenda kukaa hapo na mzee kwa moto hapa nje. Hata chakula malikulia hapo. Unaona? Asubuhi kwa sababu mbuzi inafunguli, malikuwa makichunga chunga hiyo mbuzi nje. Masaa mapike, makunywe chai, makule hapo, alafu lakini siku hiyo si chai, ni uji. Kulikuwa hapana iko chai.
Yai, maisha ngumu.
Kulikuwa uji. Sasa kama mnakula uji, mkule chakula mandizi, kila kitu, mihogo, githeri, ile ingine mnawekewa kiondo. Najua kiondo?
Ile enye unabebanga hapa kama unaenda pahali.
Sasa mnawekewa chakula kwa kiondo, Kikuyu manaita regu. Sasa mnakwenda mnapiga mbuzi, mnakwenda kuchunga nje mpaka saa ile tena mnarudisha. Narudisha saa 7, mbuzi inakuja kunywa maji, tena nyinyi mkapumzika kidogo, tena mnarudisha mbuzi kwa msitu mpaka ikule ishibe.
Shibe. Sasa tuambie tofauti ya maisha na sasa, masomo vile ilikuwa kitambo na sasa ya sasa hivi.
Ate
Tuambie tofauti
tofauti ya leo
ya masomo ya leo na ya kitambo.
ya masomo.
Ndio.
Masomo iko mzuri kwa sababu watu wanaerevuka. Siku hiyo ya zamani wewe hauwezi kutembea, hauwezi kwenda Rift Valley. Hata mzungu anakataa twende Rift Valley, manataka tukae Central na watu wa Rift Valley makae kwao, makae Rift Valley. Sasa saa hii ile elimu ni mzuri, inaleta mambo yote mazuri, inaleta mabaya na mazuri, kwa sababu leo hata wewe peke yako saa hii ukitaka kwenda Kisumu utakwenda kwa sababu iko mbao ile unakwenda na unasoma.
Nzuri.
Najua masomo ni mzuri, ukifika mahali utajua unaenda wapi. Saa ile wewe utakuja mkubwa kidogo, ukitaka umalize masomo ya Kenya, Ukitaka kwenda London utakwenda peke yako kwa sababu ya elimu. Haya, tena wacha tuseme ilete mambo mengi, lakini mimi ningefikiria elimu inaleta vizuri na mabaya, kwa sababu mambo ile inakuja inaharibu ya nchi, inaharibu nchi yetu.
Nchi yetu.
Zamani hakuna madawa hii mnakunywa ya kulevya, kuna dawa ya kufunga uzazi, hakuna bangi. Wakikuyu walikuwa wakikaa mzuri sana. Sasa siku hizi ni kubaya, kwa sababu hata msichana kama wewe, kijana anakudanganya akakupatia bangi, mwingine anakudanganya akakupatia dawa ya kulevya. Najua manaweka ndani ya soda na sasa wanasikia njoki. Zamani sisi hapana kula dawa hiyo, hakuna hiyo kitu. Maisha ya siku hii ndio inaharibika, na ndio tunaona ni wabaya sana. Na kwa sababu hiyo dawa ndio inatuma wasichana mapate wazimu, kijana wa wadogo iko na wazimu wengi. Kwa Kikuyu hakuna kitu kama hiyo zamani. Hata kama mtu anakuwa anaharibika kichwa kidogo, watu wa zamani wanasema ni mambo ya nyumbani. Sasa manatoa kama ni mzee anatoa kondoro, hiyo mtu akatengenezwa na akakuja sawa. Haya, watu wa zamani walikuwa wanajua miti ya msituni. Kama unagonjeka kidogo namna hiyo, manakwenda hapa kuliko miti mingi sana hapa kwetu. Naona ni shangwe. Na hata hii shangwe mzungu ndio anamaliza miti yetu hapa na kuchukua ingine manakata manapelekaka kwao madawa kuliko githaka. Na mashamba tunaitaga githaka. Tulikuwa na misitu hata hapa kwetu kulikuwa misitu kama sisi iko watu wadogo. Sasa kwa hivyo mimi ningesema hivi, maisha ya leo iko mbaya kabisa. Njoki, siku hizi mtu anakukuja akakuchukua we mwana msichana wa mtu, anakuua namna hii na kesho. Zamani hakuna. Eh? Zamani ni ukae nyumbani, kijana akuja akutongoze, kama wewe hapana taka yeye, huwezi kwenda naye. Lakini siku hizi wasichana kama anapewa kitu kidogo au kupelekwa hoteli, unakapelekwa hoteli, kwani ni kitu gani wewe hapana kula Njoki? Eh? Mtu anakudanganya na ndio mauaji iko zaidi. Sasa tungesema kama mimi ningesema uzuri ya leo ni nini? Ni kitu gani mimi naona faida mzuri? Hakuna. Kijana ni mubaya, msichana ni mubaya. Hiyo si desturi ya Wakikuyu. Eh? Desturi ya Wakikuyu ni ukae kwenyu nyumbani mpaka saa ile unaona kijana
Mzuri.
mzuri. Hiyo ndio ilikuwa desturi ya Mwafrika. Lakini hii iko si yetu. Desturi ile iko Kenya saa hii si ya desturi ya Mwafrika. Nyumba zamani watu manakwendaga kwa mtino, kwa msituni. Si mimi nakwambia hapa kulikuwa misituni. Nyumba zamani hakuna msumari. Wakikuyu manakwendaga kwa msituni, manakata majani, majani, majani bado kauka. Makasema hiyo ni rudhuwago. Makitoka nyumbani wanakwenda kuchuna rudhuwago. Wamama makachuna hiyo majani, manakuchukua na mkoa. Tunaona kama ile mbili mtu anachukua mtungi. Kuliko hata miko hakuna, kuliko ndigi. Ndigi zinaitwa mshenjegere. Sasa hiyo wazee manaenda makachuna kwa mtoni. Tena hiyo ka ndigi miti anachuna magoko na hiyo kitu. Hiyo ndio ilikuwa msumari ya Mwafrika. Lakini ni zamani sana, sisi tulivuta hiyo manyumba. Sasa makakuja hakuna msumari, msumari kuja na Wahindi. Hiyo kamba makakuja makavogota makavogota hiyo namna hii namna hii. Hiyo ndio walikuwa wakitengeneza nyumba naye. Juu iko nyasi, huko chini ni hiyo manaweka kama mbito. Unajua mbito? Mbito ni miti ya msituni. Makakuja na konja na konja, inaitwa kukonja. Makaweka hiyo majani ndani ya hiyo katikati ya mbito. Hiyo ndio malikuwa makitengeneza zamani sana. Haya, tukakuja tena tukaanza kujenga Hiyo nyumba ikaishi. Tena tukakuja makaanza makajua ukanyanga udongo. Sasa makukuja kutengeneza udongo. Siku hiyo Wahindi walikuwa wanakuja kamoja kamoja Nairobi. Ndio Wakikuyu makaanza kuona iko mshumaa, iko msumari. Tena kama manakwenda tena kwa msitu makitaka kujenga. Tena makanunua misumari, makafikiria tena tukakanyanga udongo. Hata saa hii iko ya udongo. Mengi manafagia nyumba ya Nyeri na majani na hiyo udongo. Kwingine ni Bomas. Ukiona Bomas unaona hiyo majani inaweka nyumba, ikawekwa mshuve hali ya juu muti, inatengenezwa muti inaitwa mshive na makakanyanga ikawekwa udongo, lakini siku hizi iko na udongo hapana onekana sana, lakini kwa Kikuyu iko hata saa hii. Sasa hiyo manyumba ikaanza kujengwa namna hiyo. Siku juzi wakati tunapewa uhuru ndio tunaanza kujenga nyumba ya mbao ya mabati. Hiyo ndio maisha tulikuwa tukipelekana nao kutoka saa hii. Zamani Mgikuyu hawezi kujenga nyumba ya mawe. Sasa mzungu atauliza wewe unatoa wapi pesa ya kujenga nyumba ya mawe?
Tuambie vile watu kitambo mavazi yao vile ilikuwa.
Basi mavazi ya Kikuyu unaona godoro? Unajua mbuzi hii yangu iko nje?
Ndio.
Wazee manachinja mbuzi au ng'ombe, hiyo ngozi ikavurutwa rua, eh? Sasa makamifanya hivi, makapaka mafuta na kitu ingine zamani kinaitwa thiriga. Sasa makashona hapa, ilikuwa mtu anakuwa akiifungia hapa. Hiyo tu. Hiyo ni nguo ya mama. Naona ile ingine manavaa hapa. Iko kamoja kanakaa hapa kanaitwa kamwengo. Na ingine inaitwa mudhuru inawekwa pande hii ya ngozi ya mbuzi. Hiyo ndio mavazi ma Kikuyu. Walikuwa makivaa hivyo. Hakuna hii. Hii mzungu ndio alileta hii. Na tena anaanza kuleta shuka. Shuka tunakuwa tukifungia hapa. Na bini, unajua bini ile sasa sindano.
Oh, yeah.
Eh?
Ya sindano.
Ni sasa sindano lakini inafungika mzuri. Unafunga mpaka hapa, unakwenda namna hiyo mpaka hapa. Shuka. Inaitwa shuka. Hiyo shuka inakuja na
Hindi.
Wahindi. Tulikuwa tukwenda kununua huko Dagoretti, kuliko Muhindi huko anaitwa Ndaruacha, kwingine tunakwenda Gikuyu. Unajua Gikuyu? Eh? Na Dagoretti?
Eh.
Eh?
Eh.
Umejua?
Eh.
Huko ndio kuliko maduka ya kwanza. Huko pande hii ingine town tu peke yake.